Mimi neno langu kwa mama, mimi mradi naye mama yangu hapa, yale niliyomkosea naomba yote anisamee, ili turudi tukae pamoja, tuelewane, kwa sababu tunaishi nyumba moja na yeye ndio nyumba yake na mimi ndo mwanawe, basi liwe letu moja. Vinyongo tuviweke pembeni, tuangalie maisha mengine ambayo ya duniani. Mimi nachoomba Mwenyezi Mungu atujalie heri na baraka tele, hivi vinyongo tuviondoe, liwe letu moja, mimi na mamangu mzazi. Yeye awe ananielewa mimi na mimi niwe namuelewa yeye.
Unamwona brother Rama hapo anatoka nje bro. Taratibu sasa hapo bro. Taratibu. Nyanyua mguu taratibu. Aha. Unatoka hata nje kidogo unaiona nuru ya dunia. Shushe taratibu. Taratibu. Ndio. Shusha hilo. Na huo taratibu. Na unajua nao mchanga ni nani? Ni dawa Ukiukanyaga. Haya, shuka hapo. Twende, nataka leo ukae hapo kwenye hicho kiti. Toke ndani mwenyewe uje ukae mpaka hapo. Namuona hapo brother Rama anatoka nje mwenyewe kwa ajili tu ya kwenda kukaa hapa nje. Sababu leo tumeamua nije tuongee naye nje, kiasi tunaongea naye tuko ndani tu. Tukaamua leo tumtoe nje mradi tuweze kuongea naye. Tulia. Akiwa nje. Taratibu taratibu tu. Jumamosi nitakuja kufanyia usafi mwili mzima, na mimi hujaoga napo siku nyingi. Kwa na mimi nitakuja kufanyia usafi Jumamosi. So kwa unatoka hivi kila siku, unatoka mwenyewe, unarudi ndani siku siku hivi. Kama sasa hivi kijua kishapungua, unatoka nje hapo unakula upepo wa Mwenyezi Mungu. Kazako nje kidogo unaona hata majirani. Maisha yanakuwa yanasonga vizuri. Taratibu ndio. So unakuja kukaa kwenye hicho kiti. Ukae hapo. Alafu tukiondoka pia utarudi ndani. Mtazamaji wa DTV, tumemtoa brother Rama. Baada ya kuongea naye ndani tukaamua tumtoe tu hapa nje. Sasa hivi brother Rama ese hana mtu tena wa kumfanyia usafi, hana mtu tena wa kumuogesha, hana mtu wa kumfanyia chochote. Mimi Jumamosi nitakuja kwa ajili ya kumfanyia usafi wa mwili wake, kuhakikisha nguo zake zimefuliwa. Hivyo hata nguo zake zote alizozivaa hizi ni chafu ese. Hivi ile kanzu nilokupa ipo?
Nilikaza kwenye boksi.
Ile nilokupaga mimi nikuletea.
Niliweka kwenye box sasa hivi bado ipo, sijaangalia tena kwa sababu ile kipindi wanakuja kuja wale jamaa huku sijui walichofanya.
Ipo eh?
Pengine ipo au sijaiangalia.
Haya sawa, hamna shida.
Lakini ilikuwa kwenye box mle.
Haya nitaiangalia basi. Ramadhani inakuja hii. Kama wewe jina lako lilivyokuwa Ramadhani. Kwa hiyo inabidi uwe kanzu yako uwe nayo.
Ipo tena safi tu.
Hapo ukae sasa hapo. Ngoja mimi nichukue stuli tukae wote hapa. Sasa unatoka hivi Mwenyewe kila siku natoka. Unaelewa Brother Rama? Kama jioni jioni hivi saa 12 12 au saa 10 10 jioni hivi, unaambia tu mtu akuwekee kiti hapo, sawa. Unatoka zako unakaa hapo nje na kiredio chako, kama sikio unaangalia mpira basi unasikiza zako mpira fresh tu, mambo mengine yanakuwa vizuri. Ukikaa hapo umerelax, unaona hata kidogo hewa unaipata hapa nje kidogo, najiona na wewe uko duniani kuliko kukaa kaa tu ndani kila saa, inakuwa haifai. Taratibu sasa. Taratibu taratibu taratibu. Sasa nguo chafu sana hizo. Takuja na ile mashine ile ambayo nilinunuaga kwa ajili ya kukunyolea ile, si unaikumbuka? Takuja nayo ile. Pole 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 sana. Vipi mikono naisikiaje?
Mikono hii na mpaka hapo imekaa inaganda kama gundi hivi.
Imeganda.
Na mishipa imevi, yani inabidi napata tabu, inaniuma sana kwa sijui nini mikono, maskini ya Mungu.
Pole, ndo mitihani ya dunia hiyo. Sasa hiyo unafanya kila siku basi. Unafanya kila siku.
Nitajitahidi.
Wewe unatoka tu hapa nje mwenyewe unakuja zako una
Kama hivi najitahidi kidogo, leo nimejaribu, basi inshallah tumuombe dua Mwenyezi Mungu akijalia nizidi kutoka tena peke yangu. Nitakuwa siku hizi natoka hapa hapa nje, kama hapa nakaa hapa, nikichoka narudi ndani.
zako ndani hivyo hivyo. Fanya kidogo kidogo. Siku nyingine ukiona labda leo nataka niende mwendo mzima, unatoka unaenda paka pale barazani. Ndio, barazani pale unakaa
Natembea kidogo kidogo, naenda mpaka huko nje.
barazani.
Nitakuwa nachukua mazoezi hayo sasa hivi kwa sababu niko peke yangu.
Hakuna tena msaada sasa hivi zaidi ya wewe mwenyewe kujinani.
Sana sana
Kwa maana sasa hivi inabidi wewe mwenyewe ujifanyie msaada tu mwenyewe, si ndio?
sana.
Sasa Brother Rama, niliongea na mama yako mzazi, sawa, na watu wengi sana wakalalamika kuhusu kauli na wewe mama yako, kwa nini hampatani, umeelewa? Kwa hiyo hii ni mbaya kwangu kwa sababu nimeweza mara kwanza kukupatanisha na watoto wako mpaka wakaja, lakini mwisho wa siku ikawa si riski tena kwako wewe, lakini nikaona watoto nao wamekuwa wameondoka zao, umeelewa? Sasa sipendi kuona labda ile Rama anapika mwenyewe, kati mama yuko naye anaweza hata kukupikia. Tutoe fikra zile za ubinadamu. Unajua binadamu sisi tunakosea sana. Kama mama angekuwa na nia ya kukuzuru, basi angekuzuru mapema sana, umeelewa? Kwa sasa hivi tumwachie Mwenyezi Mungu, kwa sababu anayehukumu ni Mungu. Yeye ndo atatupa jawabu, tutajua nani mbaya kwako, umeelewa?
Sawa, mimi mamangu, lakini mimi masuala ya kupika itabidi nipike mwenyewe tu.
Upike mwenyewe. Kwa nguvu ya kupika si unayo.
Najitahidi hivyo hivyo napika. Sasa mwenyewe nakaanga kaanga pale hivyo basi nikiwivya napika songa ugali nakula.
Nakula.
Ta mchele nikipewa na mwenyewe napika nakula.
Sisi hatuna haja ya kusema eti labda kupika ni wewe ni tatizo, hapana. Sisi tunataka yale mahusiano yawe mazuri wewe na mama yako, kwa sababu unajua nini, sasa hivi mama kazeeka sana, umenielewa? Na unamuona hali yake alivyo, si ndio?
Namuona.
Na naye anaumwa, si unajua?
Sawa.
Sasa faraja aliyobakiza kwenye maisha yake ni wewe mwanae. Wewe sasa hivi ungekuwa mzima, wewe ndio ungekuwa faraja yake ya kumfariji mama yako kipindi hiki anaumwa. Umeelewa? Kila binadamu anakosea. Umeelewa? Kama mama yako amekosea juu yako, yule ni mzazi. Umeelewa? Atakukosea leo, lakini tayari ameshakuzaa. Tayari ushanyonya kwake. Umeelewa? Kwa inabidi sasa hivi kikubwa haswa uishi kwa amani na mama yako, rudisha upendo wako wa zamani, kupika wewe pika kama kawaida unajipika mama, kupika nitakusaidia, nitakuwa napika mimi mwenyewe kwa kuwa sasa hivi umezeeka, acha tu mimi nakusaidia. Wewe tu unaniletea kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, mimi napika. Akikuletea kitu fulani, kula, usibague. Yaani mwanangu leo nataka nikupikie kitu fulani, kubali, kunjua moyo wako. Umeelewa? Mungu yeye ndo atapanga wewe. Kama Mungu amepanga uzulike, basi utazulika.
Ndio.
Wangapi wanaumwa mpaka leo hawapo kwenye maisha? Mtu anaumwa siku moja tu anakufa. Umeelewa?
Naelewa.
Lakini kama Mungu amepanga wewe kuzurika, basi utazurika.
Sawa.
Umeelewa?
Nakuelewa.
Kikubwa sasa hivi nachokihitaji kutoka kwako ni upendo kwa mama.
Ndio.
Urudishe upendo wako, sawa?
Sawa.
Maneno yale kusema, hey, mama, hey, ah. Yaani mama jana mimi juzi alikuwa ananiambia maneno ambayo mpaka mimi nikajisikia vibaya. Nikamwambia basi brother Rama anaumwa, msamehe tu.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo ni mbaya, ni mbaya kwako. Yaani watu wanaweza kusema Rama anaumwa tuchukulie ugonjwa, lakini tufikirie pia mbeleni. Kwa sababu mimi leo nimekupatanisha wewe kwa Mungu, utaenda kuulizwa kwamba unaweza kupatanisha Rama na watoto wake, kwa nini ulishindwa kupatanisha Rama na mama yake mzazi? Umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa nakuomba babangu, wewe ni mkubwa sana kwangu. Mimi naweza kuwa ni mtoto wako.
Sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo ni mkubwa, sipendi kukuona unateseka. Sawa? Watu ambao wanatutazama hapa kupitia DTV ndio wanatusupport, ndio wanatusaidia kuhusu wewe.
Ndio.
Umeelewa? Sasa wewe wakiona una nani mbaya na mama yako hawapendi, kwa sababu wao pia wana wazazi. Wasingewasikiliza wazazi wao wasingefika hapa ambapo walipo. Wengine wamefanikiwa kutokana na wazazi wao. Kwa hiyo wanaona sasa mimi nimsaidiaje huyu mtu afu amheshimu mama yake, na mimi nimefaidika, nimekuwa na maisha mazuri kwa sababu ya kuwatunza wazazi wangu. Umeelewa? Kwa hiyo kitu haifai. Mimi kuanzia leo, yani nakwambia kuanzia leo nisisikie tena vurugu vurugu na mama yako nini, maneno maneno kutupiana ni sawa. Ukinihitaji unaambia bwana mama, yapigie wale jamaa, nataka niwaone, waje wanione. Umeelewa? Sasa mimi nakuwa na mambo mengi. Sawa? Kwa mimi nakuomba ujitahidi kwa jambo hilo.
Sawa.
Samehe yote ya nyuma kuhusu mama. Sasa hivi tusonge mbele, maisha yasonge. Hakuna kukusaidia kwenye maisha yako sasa hivi, aliyebakia ni mtu huyu. Ni nani yako?
Mamangu.
Mama yako tu aliyebakia hapa kukusaidia.
Ndio.
Yeye ndio ukimtuma maji atakuletea, ukimtuma chumvi atakuletea, ukimtuma kiberiti atakuletea.
Sawa sawa.
Umeelewa? Ana uwezo wa kuwasha kiberiti akakuchoma humo ndani. Uwezo si anao? Wewe utainuka utakimbia. Sasa kwa hiyo yeye ndo aliyebakia sasa hivi wa kukupa faraja na kukupa matumaini kwenye maisha yako. Sasa ukimkera mtu kama huyo inakuwa sio vizuri. Yaani inakuwa sio vizuri. Kwa nakuomba najitahidi sana kwenye maisha yako. Usije ukamuuzi mama tena, usije ukamtolea maneno machafu. Kauli ile watu wengi huyu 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 imewauma watu wengi, wameita huyu mama, huyu mama si chakula chake. Watu wengi wameumia sana. Chakula chako pika, jipikie mwenyewe. Mama yako sasa hivi ana ugonjwa wa kufanyaje?
Tetemeka.
Wa kutetemeka, si ndio? Sasa ule unaweza kufanya ukamsaidia mama yako kupika. Kama unapika pika, ukiivisha bwana mama nimeivisha. Kama unataka naye njoo nikuwekee chakula kidogo. Kuleni, ishini, ishi kifamilia. Kama alivyokuwa anakulea zamani, alivyokuwa mdogo alikuwa anakupikia na kisha umekula, basi na wewe jitahidi. Si hivi sasa hivi unaumwa, basi jitahidi naye kumkia hata mama umekula eh? Ah, kama hujala chakula kimebakia hapa, kula kidogo. Inakuwa vizuri, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo unatuahidi, unatupromise.
Hamna. Mimi tena sina la kusema zaidi, wewe umeongea na umeniambia na umenisii, basi mimi narudisha moyo, nitakuwa naye pamoja na mamangu. Sitomkosea tena.
Utamkosea.
Naona kila tulichoniambia tutakuwa tunaelewana.
Niko naye pamoja.
Kuna pamoja. Mimi nitakuja kwa ajili ya kufanya usafi Jumamosi. Nitakuja kukufulia nguo, kukuogesha, kukunyoa nywele zako, kuangalia mashuka yako, kukuwekea sawa sawa.
Sawa.
Zile gloves si zipo?
Zimeisha. Wamemaliza wale wale walikuwa wanazichukuaga zile kwenda kunimwagia choo kule, wanavaa, wanabeba kile kiplastiki.
Ah. Kwa zimeisha gloves.
Sasa zimeisha.
Basi tanunua gloves zingine kwa ajili ya kukuweka sawa. Mtazamaji wa DTV, jamani, tunaanza upya tena labda Rama hapa. Kikubwa yote kwa yote, tuendelee kumsupport Bro Rama hapa kwa kila kitu. Ukiwa na 1000, 2000, 3000 mtumie Brother Rama. Naamini umemsikia hapa maneno yake, na mimi nimeona si haki kuacha hii familia inatengana. Watoto sawa, ipo siku akimkumbuka babao watarudi, lakini kwa mama yuko hapa hapa, siwezi kushindwa kupatanisha hii familia. Na Brother Rama amesikia maneno yake, kwa hiyo tuendelee kumsupport. Unamwona hali yake sasa hivi, hata mtu wa kumfulia hana. Kwa hiyo sasa hivi inabidi tupambane tena upya sisi kumtafutia tu msaada brother yetu huyu aweze kupata msaada na apate watu ambao wanaweza kukidhi mahitaji yake muhimu. Tungepata chakula, tungepata kitu chochote, ingekuwa vizuri kabisa kwa huyu brother Rama. Bibi, bibi, njoo bibi, njoo bibi yangu. Tungepata tu watu ambao wanaweza kumsupport ndugu yetu huyu brother Rama kwa ajili tu ya kuweka sawa. Hivi miguu ukitembea tembea unajisikiaje?
Miguu kitembea hivi kidogo najisikia kidogo wepesi fulani unakuja.
Mimi nikija Jumamosi kuanzia asubuhi ile tutatoka tutaenda mpaka kule, umeelewa? Tahakikisha kwanza
Kama nitaweza kutembea mpaka huko tashukuru.
tutatembea, ukichoka unakaa kidogo. Yaani siku itakuwa ni yako siku nzima, ninapoteza siku nzima, nitakuwa niko na wewe tu, sawa?
Sawa.
Ina maana hiyo siku nitakuja, utakuhakikisha umevaa vizuri, kila kitu kinakuwa sawa. Mamangu njoo kaa hapa mama. Bibi Nyambazi, kaa hapa. Mimi bado kijana nitasimama. Mbona natembea peku jamani? Uogopi kuchoma na nani? Nani? Mamiba miba. Hivi maji? Maji? Maji hivi bibi uliniambia jana hamna? Umechota? Juzi. Kwa maji hapa ya kutosha. Brother Rama naona maji yamemuishia. Nitaenda kumjazia ndoo zijae hapa maji. Wewe kwako una maji?
Mimi kwangu ndio maji hayo aliniletea jana.
Kutia jana. Kwa hiyo hapo ya kutosha.
Nilinunua.
Hapo ya kutosha.
Anatosha hayo hayo. Kidogo kidogo hivyo hivyo. Leo niliagana na mtu atakuja leo asubuhi aje anifulie, mpaka saa hizi sijamuona.
Kwa mtu akukufulia. Anakufuliaga shinga?
Sio mtu tu wa nani ndugu yangu.
Lakini atakuja.
Sijui tena kama atakuja kesho sijui.
Kasema atakuja lakini.
Aliniambia atakuja leo asubuhi. Jana tuliongea kwenye simu. Ndio sijamuona tena leo.
Basi baba ametingwa, utamkumbusha basi baadaye.
Sijui tena. Sijakumbusha, yeye ndio anapiga simu.
Nilimwambia nani, niliongea na nani na mwanao Juma Brother Rama, niko naongea naye hapa kwa kuhusu tabia yake ya kuongeongea maneno mabaya juu yako, kusema sema vitu vya ajabu juu yako. Nikamwambia hivyo vitu haviache kwa sasa hivi, kwa sababu msaada mkubwa uliobakia ni wewe, na wewe unaumwa sasa hivi, na unavyoumwa hivi faraja yako ni mtoto wako, umeelewa? Na wewe hakuna mtu wa kukupa faraja zaidi ya mtoto wako. Akaniambia basi hamna shida, kuanzia leo nitaacha, nitakuwa tunashirikiana na mamangu kwa kitu chochote. Sasa kupika, kwa kuwa yeye anasema wewe sasa hivi tayari ushachoka, hata kupika unaona mikono yako yenyewe bado ina tetemeka tetemeka.
Tetemeka.
Ananiambia hilo atakuwa anakusaidia, atakuwa tu yeye unamletea vitu, atakuwa anapika tu yeye mwenyewe kwa ajili ya mambo mengine yakae tu sawa. Umeelewa bibi? Kwa ina maana kinyongo tena hicho kiondoeni, kinakuwa kibaya. Mimi sipendi kuona nyie.
Sijui anacho yeye. Mimi sina kinyongo. Asubuhi hapa nimekuja kumwambia vipi chai, hajanijibu. Mchana nimemwambia sijui mboga, hivyo hivyo siwezi kutembea, hajanijibu. Nikaenda hapo gengeni hapo nikachukua nyanya, nikachukua kitunguu na ndimu, nikaja kumwekea hapo. Sijui tena kama atapika au atafanyia kachumbari.
Nishapika, nishakula.
Kapika.
Basi.
Kashapika, kashakula.
Ndio hapo tukaishi hapo. Siku moja.
Hakuna shida. Sasa ni kuanzia sasa hivi itakuwa mambo yote shwari.
Yaani kila kitu kwa sawa, asubuhi amka.
Hivi kutoka hapa tu kwenda gengeni kama leo nilikuwa siwezi leo. Kwanza asubuhi tu nimeamka nikafanya ile kazi ya kule kitu chumbani ile.
Usafi.
Yale jamaa walivyohama. Basi nikawa sijiwezi kabisa hata kwenda barabarani. Nimekuja kumuuliza hapa yule mwenye na mwenyewe amekuja hajanijibu. Sijui kama mboga kaipata wapi sijui tena.
Basi sawa, hamna shida, wewe tu huwa unafanya kama kawaida yako, kama siku zote ukiamka asubuhi utakuja utamuuliza vipi leo chai unakula vitafunio gani, kama enda kumchukulia unaenda kumchukulia, sawa. Yaani kuwa na amani kuanzia sasa hivi. Huyu ni mtoto wako, umemlea wewe.
Yeye tu mwanangu, mimi nafikiria yeye atamchukulia nani. Nakuja kumuuliza anijibu. Nakuja kumuuliza anijibu. Basi mimi nanyamaza. Sio kama nakasirika, nakasirika yeye.
Kila kitu kipo sawa, si ndio brother? Na umemwasi kwa mama hapo, umemhakikishia kila kitu kitaenda, kila kitu kitaenda sawa.
Sawa. Hakuna matatizo yoyote yatotokea.
Hakuna shida. Umesikia? Kila kitu kitakuwa sawa. Kuna tatizo yote ambayo itatokea, ina maana sasa hivi nataka tumuishi kwa amani. Aliyebakia ni mimi. Mimi ni ndugu yenu, mjukuu wako, mtoto wako, umenielewa? Nipo.
Kweli Mwenyezi Mungu akuzidishie imani, akuzidishie baraka na moyo huo uwe nao kwa kila sehemu.
Amina. Amina. Amina.
Basi.
Mimi naamini kwa jambo lolote unanipigia hata simu, mwanangu leo hivi vipi, unikumbuke. Ikisha hela unaniambia, kwa sababu na mimi pia na majukumu ni mengi, nina watu wengi nawazungukia, yani watu wengi nawazunguka kuwasaidia. Kwa sometimes nakaa na sahau, unanikumbusha bado umri wangu nao mdogo, vichwa na majukumu mengi, kichwa changu kimejaa mambo kibao. Kwa hiyo kikaa unaniambia mjukuu wangu wewe usinisahau, hela yangu inakaribia kuisha. Umeelewa? Brother Rama akikaa akikwambia naomba simu niongee na mwanangu, unanipigia simu naongea naye, sawa?
Kumpigia kwenye simu yangu mie watu wanipigie tu, kwa sababu inakuwa haina hela. Hela yangu yote natosha katika mizunguko zunguko yangu. Kusema sijui niweke kwenye simu, sina. Wananipigia wao tu.
Nitakuwa basi na mimi najitahidi kupiga piga kila saa.
Basi hivyo hivyo upige tu simu, lakini sio nipige mimi. Uongo sitaki, hela inakuwa sina.
Yule dada wa kupika tutampata yule?
Kwa kupika yule na mama Mai ndio anaongea huko, ndio kwao wote kumoja huko Mponda.
Na mama Mai. Basi nitajitahidi kumwangalia, mradi anapika kwako anapika na huku kwako pia, sawa? Mradi sasa hivi unapumzika tu. Ngoja tuangalie nguvu za michango za watu, kama wakituchangia tutafanya jambo kwa ajili yenu, sawa bibi yangu?
Nashukuru mbona.
Kwa ajili tu. Kwa sababu juu ni
Mimi kutoka hapa kwenda huko kuzunguka zungukia mboga nakuwa siwezi sasa. Siku nyingine nakuwa siwezi kabisa, lakini hivyo hivyo najitahidi tu. Lakini sio kama uwezo kutoka hapa niende huko nikatafute mboga sina. Hivyo hivyo nikipata mboga huyo nagawia kidogo na mie kidogo.
Kidogo.
Nagawia kidogo na mie kidogo.
Sasa umekula leo?
Sasa mimi nimekula mchana saa 6 ile ndio nimekunywa chai basi sijakula tena. Nimepika chakula changu ile pale, kama nitakula ndio mpaka kesho.
Utakula tena. Jioni utakula, si ndio?
Jioni ndio saa hizi saa 10 nikiaga basi mpaka kesho.
Haulu tunafanya diet bibi ni?
Sio. Huko kufanya fanya hiyo kazi ndio nakuwa siwezi. Afadhali ndio hivyo nikifanya mara moja nikila basi.
Ina maana unakula mara moja.
Siku nyingine mchana ile asubuhi na kunywa uji tu basi nakaa mpaka saa 10 nikipika ugali wangu nikila mpaka kesho.
Mpaka kesho. Maisha yanasonga, si ndio?
Hivyo hivyo.
Haya bwana, sawa mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia bibi hapa, Blaza Rama mmemsikia, tuko tunaongea nao hapa. Kikubwa chote kwa yote, nitoe shukrani kwa wale wote ambao wanaendelea kutusupport kupitia DTV. Bibi yetu huyu hapa jamani, wanahitaji bado support. Bibi yetu anahitaji support, Blaza Rama anahitaji support kubwa sana. Kwa na 1000, 2000, 3000 tuchangie pesa yako hapo chini kwa ajili tu tuende tukanunue vyakula viwepo ndani vya kutosha. Wapate tu mboga hela kubadilishia mboga siku mbili mbili tatu hizi. Tuhakikishe bibi tumemnunulia naye mkaa uwepo wa kutosha. Blaza Rama naye tuhakikishe hata tunapata mtu ambaye kidogo atakuwa anamsafisha safisha, anamfulia nguo zake kwa wakati. Lakini mimi nakuwa niko busy, siwezi kuwa nafanya vitu vyote hivi kwa wakati mmoja, kwa sababu niko nawashughulikia watu wengi sana. Hajaoga muda mwingi.
Tangu alivyoondoka bwana huyo anamuogesha nani tena? Hana tena kumuogesha.
Hana kumwongoza. Naona hata nguo yake umeona ilivyokuwa chafu.
Hana. Mimi nilikuwa nategemea huyo akija nimpe angalau ile shuka yake ya kujifunika. Lakini ndio kakaa chini mpaka hivi sijamuona.
Akamfuta.
Hadi shuka lako. Salama, una neno gani kwa mama hapa?
Mimi neno langu kwa mama, mimi mradi naye mamangu hapa, yale niliyomkosea naomba yote anisamee, ili turudi tukae pamoja, tuelewane, kwa sababu tunaishi nyumba moja na yeye ndio nyumba yake na mimi ndo mwanawe. Basi liwe letu moja. Vinyongo tuviweke pembeni, tuangalie maisha mengine ambayo ya duniani. Mimi nachoomba Mwenyezi Mungu atujalie heri na baraka tele, hivi vinyongo tuviondoe, liwe letu moja, mimi na mamangu mzazi. Yeye awe ananielewa mimi na mimi niwe namuelewa yeye. Kilichobakia ni hicho. Mambo mengine tunamwachia mwenyewe Mwenyezi Mungu. Ataopanga. Asante. Langu ni hilo tu.
Kauli ya mama kuhusu watoto wako, kuhusu mali uliisikia?
Kauli ya mama kuhusu watoto, kuhusu hiyo mali, kwa hivi juzi mlivyoongea naye hajaniambia. Lakini siku za nyuma swala hili kidogo nilikuwa nalisikia naongea ongea. Kuhusu kama wale wanakupo mara nyingi sana, kusema ukweli hapa kuja hawaji. Huwa mfano wake kama mimi wanitaki baba yao. Naona bwana. Sasa mama swala hili linamuuza na linamuuma sana roho. Na sio yeye, hata mimi mwenyewe. Naona ikiwa wale ni watoto wangu na wale huyu bibi yao mzaa baba na huyu ndio ambaye yeye aliwalea toka wadogo wale. Yule mama aliwaleta hapa, aliwasusa hapa wakati nilipoachana na mama yao. Kawaleta wadogo tu wale. Kawalea bwana, nilishikia hao wajukuu zako kidogo nakuja, ndo kaondoka. Kamwachia. Huyu kawakubali kakaa nao, atakuja hapa mama mtu kasema nimshikie tu watoto wake. Kimya, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wiki. Akaona basi. Yeye akawa analea wale watoto. Mwenyezi Mungu awajalie akawalea wale mpaka wamekuwa wakubwa. Umri wa kwenda shule umefika. Kawachukua kawapeleka shule. Yule kaka mtu kasoma hapo, dada mtu yule naye kasoma, kapelekwa shule hapo. Amesoma kaka mtu hapo mpaka amepasi. Ametoka hapo tena kaenda zake shule ya sekondari, form 1 kenda form 2 mpaka anafika form 3 kwa hapa hapa. Inafika form 3 anataka kuingia form 4, kashafanya mtihani. Naenda kwa mama. Naenda kutembea kidogo kwa mama, nitarudi sawa. Alivyoondoka kwa mama yake hatujamuona tena. Nimekaa hapo yule bwana kaenda kwa mama yake, kwenda kutembea katazwi. Sasa ndo mpaka leo kimya, inakuwaje? Na hapa ratiba zozote za kusema labda yeye huko kapiga simu au kaongea bwana kuhusu mimi huku bwana niko kwa mama au niko vipi, hamna. Taarifa zingine hakuna. Kumbe yule bwana kule kwa mama yake kashaondoka, kashatoka, kakimbia kenda zake shamba. Shule yani manake kaitaki tena. Kakaa shamba huko mwaka mzima. Ndo anarudi hapa, anakuja hapa, bwana vipi? Ulikuwa bwana, mimi niko shamba na nini kwa kaka huko. Shule tena ilikuwaje? Mimi shule tena bwana nimeacha. Haya basi mwaka mzima au tena unadhani watatu kupeka shule kuna nini? Basi tuendelea na maisha yako unayohitaji. Sasa kwa sababu hapo kasoma hapa shule, chuo kapelekwa na wewe bibi yake. Na chuo ile kapasi hapa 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 alikuwa mpaka alikuwa mwalimu wa chuo hapo na yeye. Naona?
Chuo cha dini.
Cha dini kile cha Kiislamu mpaka leo unamwona.
Nani kasoma dini?
Kampeleka bibi yake, chuo chake kilikuwa pale. Kasoma pale, kafundishwa mpaka kamaliza mstaafu, mpaka matokeo yake baadaye tena akawa yeye mwalimu anawasomesha wenzake. Yule bwana Juma. Shule kapekwa na bibi yake, chuoni kapekwa na bibi yake. Sio yule tu, mpaka yule dada mtu wote wale. Darasa la shule ya shuleni wanalo na Korani wanayo yote, na yote kawapeka bibi ya mtu huyu. Lakini nashangaa tena hivi karibuni washakuwa wakubwa tena, sisi tena hatufai, bibi yao hafai, wamemkimbia kabisa bibi yao, wamenikimbia na mimi, wanafanya mambo yao. Naona sasa bibi mtu swala hilo alikuwa anaongea siku nyingi, mimi bwana kama nikifa wanao wale hapa ulisi hawana. Naona kwa sababu wale kama nakumbuka we baba yao, mimi bibi yao. Kwa nini sasa hawa hataki hapa kuja? Wanatukimbia. Tumewafanyia nini? Kuna kosa gani? Kama kuna kitu tumewafanyia waje waseme. Lakini hamna, wa kimya tu. Miaka nenda rudi wao wanakaa kama hivi mpaka ukiumwa wewe na kuja kwao mara moja, wakiondoka hawaji tena. Bwana, inakuaje? Mimi nikamwambia bwana, hilo swala la nyumba hilo wewe ndio uliojenga nyumba. Na swala la ulisi Wewe ndio unaelewa. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anaojua. Unaona bwana. Kwa hiyo wewe kama umewaambia hivyo sawa, kutokana nini kile wanachofanya wao kwao wanakiona kizuri, lakini kwa sisi kinatuuzi na kitufurahishi. Lakini masuala mengine tutajaribu, wakija tutawaambia. Sasa wale wana wakiondoka ndo kama hivyo, miaka miwili wanakuja mara moja, wakiondoka miaka miwili mara moja, unaona bwana. Kwa wale swala sana limekaa sana kwa mama yao, wale na mama yao ndo wanaochongea, wanaongea sana. Naona hata ile kipindi alichonikosea Juma kati yuko huko Mwembe nani Mtengu hapa, yeye alishindwa kuja hapa mpaka akamtuma mjomba wake kwanza kuja kuomba samahani hapa kuhusu swala langu mimi na Juma. Lakini mimi nikamtolea kinyongo, nikamwambia mimi bwana, yeye mwambie tu aje. Bwana, kama anaogopa kwa swala hilo, mimi sina kinyongo naye. Naona bwana, akaenda yule akamwambia bwana, babako kinyongo hana. Kwa hiyo tuliomfanyia yeye kasema yeye kinyongo na wewe hana, nenda tu. Haya. Ndo akakaaga siku hiyo, kashaoa, kamaliza, kakaa na mkewe siku hiyo ndo akamleta hapa. Baba mwanao mwingine huyu ndo nikamuona mkewe hapa.
Na mjukuu.
Hajazaa bado. Huyo mkewe wa kwanza alioa huyo. Kaja naye hapa nikamuona, tukaongea ongea hapa, sawa. Nikatoka mimi nikaenda zangu sokoni, nikawanunulia matunda, nikawaletea hapa. Mimi nikatoka nikaenda zangu uwanjani kuangalia mpira hapo shuleni aliposoma yeye. Kuna uwanja mkubwa tu wa shule.
Na ujua si shule hapo nyuma hapo.
Nikaenda hapo nikakaa, nimerudi hapa, wao tena washaondoka. Sawa, nikakaa hapa, hajakuja tena. Kaja tena sijui lini hiyo alipokuja, ndo anambia bwana, baba bwana, yule mwanao mimi nimeachana naye. Kaambia mshaachana eh? Kaambia sawa, mimi siwezi kuingilia mambo hayo, siwezi kujua ugomvi wenu nini. Naona bwana, kama mmeachana basi, ila fanya muhimu utafute mwingine. Naona sawa sawa, kaka ndo sasa hivi nasikia na mwingine huyo, na huyo ndiye hajamuoa bado, ndo ana mpango sijui mwenyewe kutaka kuoa anavyosema. Naona bwana, ni huyo mwingine mimi ndo sijamuona tena bado. Naona. Naona bwana.
Kwani alikuwa na mimba bibi?
Alikuwa mjamzito tena, alikuwepo kwa mama yake hapo nyuma. Ndio alipokuja alivyochukua huko Mloka kwa kakake, kampeleka hapo kwa mama yake mzazi hapo, ndio alikuwepo hapo. Akasema naona mpaka saa hizi sijui kajifungua hivi.
Alikuwa kajifungua.
Alikuwa kajifungua.
Haya sawa basi, mimi ngoja niondoke hapa. Nitakuja Jumaa, kesho Ijumaa, Mungu akinipa wepesi, nikiamka salama, Jumamosi nitakuja kwa ajili ya kufanya usafi ndani huko kwa Brother Rama, usafi wake yeye. Tutaangalia pia kama kuna usafi wa nguo, pia tutafanya usafi wa nguo. Sawa. Tutaangalia kule napokaa kama kuna nguo nyingine tena nimletee Brother Rama nyingine mpya na pensi nyingine nikuletee brother. Tajitahidi basi ninunue hata pensi za 2000 2000 3000 3000 nikuletee ndefu hizo.
Kama hizi ndo mzuri sana.
Kama hiyo si ninunua mimi hiyo. Basi nitakuletea nyingine basi, hamna shida, sawa. Kikubwa tuombeane heri, tuombeane watu wazidi kusupporti.
Yaani dua Mwenyezi Mungu ajalie binadamu wazidi kuendelea kunisaidia ili nami nipate kidogo nguvu, kwa sababu wanaponisaidia wao na mimi kidogo napata moyo wa kujitahidi kidogo ninyanyuke ili nipate kutembea. Kikubwa sana nachogombea mimi, nacholilia mimi, Mwenyezi Mungu anijalie tu nitembee mwenyewe. Wao wasichoke. Nitapokuwa mzima na mimi Mwenyezi Mungu kanijalia wakati natembea mwenyewe tena, basi na wao watapumzika misaada yao. Lakini kwa sasa hivi naomba wanisaidie ili nipate pate nguvu ya kula, nipate pate nguvu kidogo ya kufanya fanya mazoezi, sababu mazoezi na njaa huwezi kuyafanya.
Kuyafanya kweli.
Ukishashiba kidogo mazoezi unaweza kufanya. Naona nachomba Mwenyezi Mungu awajalie wawe na moyo huo huo. Mungu awajalie, kama kuwalipa atalipa Mwenyezi Mungu. Mimi sina cha kuwalipa, ila mimi nawashukuru wao kutokana na msaada wao wanachonisaidia. Wasinyongee, wasichukie, waseme huyu babu tunamsaidia tu, tunamsaidia tu. Mwenyezi Mungu ataleta tu wepesi na mimi nitatembea mwenyewe, basi msaada utaisha tu. Mimi naomba hicho Mwenyezi Mungu wazidi kuwa na moyo wa kunisaidia na mimi nipate nguvu nipate kutembea. Mimi sina la kuambia zaidi. La atatokea hata mwingine kama anaweza kuwa kunichukulia hata kibaskeli cha kukaa.
Kile cha kuna nini? Wewe unatembea nacho?
Basi
Chaje hicho?
Kile cha kufanya hivi au kivipi?
Chochote kile, sasa nitafanyaje? Sababu mimi naona tena hapo kutembea kwenyewe kwa shida kama hivi mpaka na hichi kidude tena mdogo mdogo najileta. Lakini ningepata hata kile kidogo na kana natoka toka nacho kidogo na mimi nazunguka zunguka mitaani.
Haya, sawa, hamna shida. Tutajitahidi kupata hicho kibaskeli.
Pata kibasikeli.
Mradi wewe unatoka toka na unaenda kutembea, hata mpira unaenda kuangalia kule, si ndio?
Nitakuwa najitahidi hivyo na mimi kidogo nazunguka zunguka. Ndani nimesha kuchoka sana.
Na mwazala hapo
Kuna mwazala, kama angekuwa na kile kibaskeli si anaenda ule wenye mwazala, si ndio? Sasa hivi wewe, sasa hivi watu ni wengi.
sana.
Anaenda hata kakaa kwa mbali anasikiliza, huyu si atakuwa na kibaskeli chake, watu wanakuweka kupa kipaumbele, si ndio? Mtazamaji wa DTV Tanzania, tumesikia tuko tunaongea na familia yangu hii, tumeongea mambo mengi. Sasa hivi kila kitu kipo sawa. Kwa bibi na mama hapa, bibi yetu na mwanaye hapo, kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kusupport hii familia, kwa sababu kwa ajili ya misaada yenu ndio tutaweza kuisupport hii familia. Maisha yao bado yanahitaji msaada kutosha sana, na kutoa misaada ni nyinyi ambao mnatazama hapa kupitia DTV. Tunaomba tuendelee kusupport kila kitu ambacho kinakuwepo hapa kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka, behind the camera niko na Adamu Hussein. Until the next time.